Mtazamaji wa Simamia TV, hapa pia niko na jirani, atajita majina yake na jirani ni kipi ambacho alikishuhudia. Kwanza majina yako, alafu tuambie.
Jina naitwa Jennifer Tatusi. Kipindi mtoto ampata ajali ilikuwa kwenye saa 1 jioni. Wakampeleka hospitali Nyamiaga. Nyamiaga akapewa rufaa akampeleka Murugwanza. Mimi kama jirani niliamka na hospitali. Maana nilikuwa najua yuko Nyamiaga. Za mama nikaenda hospitali Nyamiaga, nikawatafuta odini nikawakosa. Nikachukua usafiri nikaenda Murugwanza. Murugwanza nikamkuta mtoto yuko kitandani amelala. Nikawakabidhi nguo, nikamwachia 1000 amnunulie chakula, nikarudi. Nilivyorudi baada ya siku mbili tatu nikaona SMS usiku. Dogo Dia amefariki. Kaanza sasa kuwaza Dogo Dia kwani amefariki. Hapo sasa majirani tukakusanyika, tukatafuta kuni, wanaokuja kulala hapo wakaja kulala. Wengine kabisa walikesha mpaka asubuhi wakijua kuna msiba wa mtoto Dogo Dia. Kesho yake tukaamkia hapa hapa, tukaanza kukusanya michango, maharage yakachangwa, vyakula vikachangwa. Hatimaye tukaongozana kwenda Murugwanza. Mimi mwenyewe nilienda Murugwanza. Nikabeba mkeka, nikaenda Murugwanza. Tumefika kwa mlinzi, tukapisha hodi kwa mlinzi, mlinzi akatuambia hamwezi kwenda nyote huko. Kwanza atangulie mmoja, aenda atatoa taarifa, akirudi ndo mtaenda nyote. Akatangulia baba. Baba alivyoenda akamkuta mtoto yuko kitandani anakula andazi na soda. Baba alivyorudi tena kutuambia, Dogo Dia ni mzima. Tuliangua kicheko. Tukacheka, tukasema hamna, hatuwezi kucheka, kwanza tufike kwenye eneo la tukio. Amekaa yuko andazi lake. Tukaambia vipi Dogo Dia? Akatuambia safi. Si tukamnyamazia, tukumwambia lolote. Maana ukimshtukiza tena inawezekana mengine. Tukatoka nje kidogo, tukajadili sasa hawa tumewacha nyumbani wanapika, tupige simu wafanyeje, wasitishe hivi walivyovipika vinatosha, wabakize na vingi. Basi tumepiga simu huku huku, hawa wakashangaa kabisa, wakasema haiwezekani. Wote tuliwakuta wamekaa hapo, waliohudhuria wote kwenye msiba tuliwakuta wamekaa wametusubiria sisi tuliofika Murugwanza tulete taarifa kamili. Tukaja tukachukua usafiri, mkeka tukauacha huko huko, tukachukua usafiri tukaja mpaka hapa nyumbani, tukamwambia Dogo Dia ni mzima. Baada ya siku mbili tatu akawa ameruhusiwa akaja nyumbani. Dogo Dia anatembea na miguu yake miwili.
Na pengine kwa umri wako umeshawahi kusikia tukio kama hili?
Ndiyo, sio mara moja kusikia tukio kama hilo.
Na pengine nadhani kuna watu ambao wanaweza wakawa wanafariki huku mtaani na mwisho wa siku wanazikwa wakiwa wazima.
Hiyo kwa sasa hivi labda kwa upande wa Waislamu. Muislamu waga lazima iti. Mtu Muislamu akisha mara moja wanazika. Ila kwa Mkristo hawezi kuzika. Kwa ni wa kufufuka tena, anaweza akafufuka. Lakini kwa upande wa Waislamu kwa kweli wanazika watu wakiwa bado hai wanapumua.
Nikushukuru sana.
Asante.
Niko na jirani mwingine hapa, mtazamaji, atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia naye atatuambia kila alichokishuhudia. Habari?
Salama, mimi kwa jina la Patrick Leopold. Mimi ni jirani wa Dogo Dia hapa. Nilishuhudia siku hiyo, mimi nilikuwa sokoni kabisa, nilifika kitu kama saa 5 nikasikia kwamba Dogo Dia ameshakufa yuko hospitali. Tukalala hapa, tukatafuta visiti hapa, tukalala hapa mpaka kitu kama saa 1. Tukaamka tukaenda hospitali. Kufika hospitali Dogo Dia baba yake akaenda akatuletea tiba, Dogo Dia yuko mzima. Mimi mwenyewe akanitumia hela 25,000 nikatoa kwenye simu, tukaenda baba yake yani mzima, shuhudia wenyewe Dogo Dia tukamkuta anakunywa soda na andazi. Tukashuhudia mama yake tukamwachia 10,000 Ya matibabu mengine tukatumia nauli tukaja. Walioko hapa Dogo Dear tumemkuta mzima, kwamba ile misosi kama ni kwila tu ile kaburi tukachimba tukakamo shina la mgomba. Baada ya siku mbili tatu Dogo Dear kaja huku akiwa mzima, lakini Dogo Dear hali yake alipata ajali kitu kama mara tatu ya gari. Mara ya kwanza ni gari, mara ya pili pusha ya pikipiki, lakini anaenda hospitali anatoka mzima kabisa. Kwa Dogo Dear bado Mungu anampenda.
Na pengine kwa umri wako umeshawahi kusikia matukio kama haya?
Matukio ya kweli ya Dogo Dear mimi ni mara ya kwanza.
Na pengine labda unadhani kuna baadhi ya watu ambao wanafariki huku mtaani na wanazikwa wakiwa wazima?
Hapana, sijashuhudia.
Kwa sababu tunaona huyu tunaelezwa siku mbili zote watu walikuwa hawana imani na afya yake, lakini mwisho wa siku tunaona leo hii tuko naye anazungumza na tunaishi naye kabisa.
Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu kabisa, Dogo Dear Mungu anampenda.
Nikushukuru sana.
Asante.